Hujambo mwanafamilia, mwanachama na shabiki machozi wa wekundu wa Msimbazi Simba. Kubwa zaidi wiki hii tutaangazia mipango mbalimbali ya Simba juu ya ujio wa kocha mpya, huku pia tuzo za mashabiki bora wa michuano ya AFL. Pia tutaangazia uzinduzi wa Simba WhatsApp channel ambayo itakuwa ikitoa taarifa za Simba Sports Club. Karibu sana na hii ni Simba TV. Mara baada ya michuano ya African Football League AFL kutamatika, Simba Sports Club imetoa tuzo ya mashabiki bora wa michuano hiyo ambayo ni msimu wake wa kwanza. Mtangazaji wa Azam TV Gift Alex Macha alifanya mahojiano na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club Salim Abdallah almaarufu kama Try Again, pia akieleza mipango mbalimbali ya klabu.
Kwenye ushiriki wa AFL imekuwa ni mashindano mafupi yameisha, lakini nadhani kuna darasa kubwa yameiacha kwa klabu ya Simba. Mkipata heshima pia ya kuwa timu ya kufanya ufunguzi wa mashindano ikiwa ni heshima kwa klabu ya Simba pamoja na Tanzania. Lakini mmeona timu zilizokwenda nusu fainali, tumeona timu zilizokwenda fainali, tumeona na namna Mamelodi wameonyesha nguvu yao kuchukua ubingwa. Ni tunaweza kusema mmebaki na kitu gani hasa kwenye ushiriki wenu kwenye AFL kwa mwaka huu?
Tumepata somo mashindano ya makubwa kama yale. Ukiangalia sisi tulikuwa kwenye pot 2 na pot 1 walikuwa wale wakubwa zaidi. Somo ambalo tumejifunza, kwanza inabidi Simba tupambane tuingie kwenye pot 1. Kwa sababu ukishaingia kwenye pot 1 una nafasi kubwa ya kufika mbali zaidi, kwa sababu unayekutana naye anakuwa chini yako. Lakini always ukiwa pot 2 unakutana na mkubwa zaidi ya kwako. Kwa hiyo possibility ya wewe kwenda mbele inakuwa ni finyu kidogo. Kwa hivyo vision yetu board ni kuingia kwenye pot 1. Pot 1 maana yake top 5. Na ukiangalia safari yetu tulikotoka huko, kutoka nafasi ya 110 na ngapi miaka minne iliyopita, miaka minne mitano, sasa tuko kwenye nafasi ya 6 au ya 7, kwamba safari yetu inakwenda vizuri. Hilo ni moja. Lakini la pili, imetufundisha kwamba bado tuna kazi kubwa ya kutengeneza timu. Na kutengeneza timu inategemea na uwekezaji uliopo, environment ya nchi, supporting, na mambo mengi zaidi. Kwa hiyo sisi kama klabu ya Simba tunaendelea kujifunza. Nikupe mfano. Labda tukicheza na Ahly, Tau analipwa dola 800,000 kwa mwaka. Aliyokuwa anacheza naye Shabalala labda ni 10% ya hiyo kwa mshahara wake wa mwaka. Lakini unaweza kuona quality ya madaraja. Kipa yule wa Ahly analipwa takriban dola 50,000, 60 na kuendelea. Kipa wetu aliocheza, nafikiri mshahara wake na signing fee zake zote haziwezi kuzidi dola 3,000 kwa mwezi au dola 2,000. Kwa hiyo tunayo safari ndefu ya kufikia mafanikio. Ili tufike huko ni hatua kwa hatua, ni hatua kwa hatua. Lazima tuchukue wachezaji wa bora zaidi, wenye viwango bora zaidi, ndio tuweze kupambana na wale top 5, wale top 1, kwa sababu wenyewe wananunua mchezaji dola milioni 3, milioni 4. Mamelodi wana wachezaji wamenunua Chile, wachezaji wamenunua Brazil dola milioni 3, milioni 2. Sisi dola milioni 1 ni usajili wa timu nzima kwa mwaka. Kwa hiyo huwezi kwenda mbinguni kabla hujafa. Lazima tukubali kwamba tunahitaji kufanya kazi, tunahitaji kuwekeza zaidi ili tuweze kufika mbali. This is number 1. Lakini tulichokipata si haba. Kucheza na bingwa wa Afrika nyumbani, unatoa naye draw, tena akichomoa yeye, unakwenda kucheza kwake, kwenye washabiki wake, kwenye uwanja wao, unamfunga dakika ya 71, anachomoa yeye. Mimi nadhani ni jambo kubwa ambalo tunastahili kupongezwa na wachezaji wetu wanastahili kupongezwa. Kwa hiyo tuna direction nzuri wapi tunakoelekea. Kwanza ni washukuru sana washabiki wa klabu ya Simba. Kabla mashindano ya FL niliwaomba Wawe watulivu, niliwaomba wapokee wageni wetu, niliwaomba washangilie wageni wetu, walifanya hivyo. Klabu ya Simba imefanikiwa kumleta rais wa FIFA dunia. Klabu ya Simba ndio klabu ambayo imemleta rais wa CAF Africa. Klabu ya Simba ndiyo ambayo imeandaa opening ceremony ya African Football League. Washabiki walikuwa wengi. Nafikiri watu wengi wanaweza kuwa sielewe. Tulizuiliwa kuuza tiketi full capacity kwa sababu ya security na kwa sababu rais wa FIFA alikuwa hapa na nini. Kwa hivyo tuliuza tiketi takriban 50,000, 50, 52. Kwa sababu watu wa FIFA waliangalia milango ya kutokea iko 36. Kwa hiyo wakipiga hesabu kwamba kila mlango mmoja kama kuna dharura ni watu 1,000. Kwa hiyo walituomba tuuze tiketi 40,000. Baada ya majadiliano mengi na kuonyesha kwamba sisi washabiki wetu ni watulivu, ni hawana shida na ni wanaelewa na hatujawahi kupata tatizo lolote, wakaturuhusu kuuza tiketi 50,000. Kwa hivyo niwashukuru sana washabiki wa klabu ya Simba. Tuzo hii walistahili. Walionyesha upendo, walishangilia timu yao. Hata timu ya Mazembe ilipoomba kucheza kwenye uwanja wa Taifa, washabiki walijitokeza kwa wingi. Hiki ni kitu kikubwa sana kwa FIFA. Nimeongea na rais wa FIFA, anasema kwa kweli nimeona washabiki duniani, lakini washabiki wa Simba ni washabiki tofauti kabisa. Kwa hiyo mimi nadhani washabiki wetu wanastahili kupata tuzo hii.
Naam, lakini kitu kizuri ambacho nimependa kwa mashabiki wa Simba, pamoja na manunguniko, masononeko, lakini kwenye mchezo dhidi ya Namungo walikwenda uwanja wa Uhuru na walikuwa wakishangilia, japokuwa wengine walikuwa wanashangilia huku wananungunika. Na hapo hapo nguvu ya mashabiki tunaona kwenye mechi za Champions League, na ndio mechi ambazo ziko mbele. Kabla ya AFCON zitachezwa mechi nne, nadhani kwenye kipindi cha wiki nne, Simba akiwa na mechi mbili nyumbani dhidi ya ASEC, lakini dhidi ya Wydad nadhani pamoja na mechi mbili ugenini dhidi ya Wydad pamoja na Jwaneng Galaxy, na vitu vinakwenda sambamba wakati mnapambana kurejesha ufalme kwenye ligi kuu ya NBC, lakini ndoto ya Simba imekuwa ni nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Maandalizi yakoje kuelekea kwenye hizi mechi nne, nadhani ambazo pia zitatoa taswira ya uelekeo kwenye wa kumaliza kwenye kundi?
Ni kweli kwamba washabiki walikuja kwa wingi kwenye mechi ya Namungo, na mimi natoa tena shukrani sana kwa washabiki wetu. Lakini ukiangalia timu yetu kwanza imetoka kuachana na mwalimu aliyokuwepo. Hiyo kwanza imetengeneza tension kwa wachezaji wetu, lakini pia manunguniko na masononeko ya wapenzi wetu yanawezekana pia yamewaletea pressure wachezaji wetu. Kwa hiyo imepelekea ile mechi kutokuwa katika matokeo mazuri. Na narudia tena kusema kwamba tukiwa pamoja na tukashirikiana na tukawa na umoja, hakuna timu yoyote ambayo itatoka salama kwenye uwanja wetu wa Dar es Salaam. Kwa hivyo ni kweli tuna mechi ya Champions League tarehe 25 na timu imeanza kambi kama CEO ambavyo umemsikia, lakini kikubwa tutakachoomba kwetu ni washabiki wetu na wapenzi wetu. Kuanzia sasa focus yetu iwe ni Champions League. Tusipoteze yote. Tukishikamana, tukashikana mkono, tutasahau haya yaliyopita, na tutakapomfunga ASEC tutakuwa tumetengeneza roadmap nzuri ya kufika kule tunakotaka. Ni kweli Simba inafika robo finali kila wakati, na malengo yetu mwaka huu ni kuvuka kwenda. Sasa malengo haya tutayafikia vipi kama ndani wenyewe hatuelewani na hatusikilizani? Kwa hivyo ni lazima tukae chini, tujitafakari, tuone tunatokaje hapa.
Simba nguvu moya. Simba nguvu moya.
Meneja wako wa habari na mawasiliano alitamba sana akasema huyu kocha anayekuja haijawahi kutokea nchini, na tunaona zimesalia siku 10 tu kabla ya mechi ya kwanza ya hatua ya makundi. Tutegemee kuona ili jambo likikamilika kabla ya hapo, ama tutegemee kumuona mwalimu Daniel Cadena pamoja na Selemani Matola akilianzisha jahazi kwenye mechi za hatua ya makundi?
Daniel na Matola ni interim coaches. Sababu timu lazima iendelee. Unapomtoa kocha mkuu, ni lazima awepo kocha ambaye anaendeleza yale yaliyopo. Kwa hiyo niseme tu kwamba aliyosema Ahmed Ally, aliyosema CEO wangu ni sahihi. Tunaamini kwamba tutaleta kocha aliyo bora, kocha ambaye atakuja kutuvusha hapa tunapokwenda. Kwa hivyo tuko deep sana this time around kuhakikisha kwamba hatufanyi makosa, kwa sababu tukifanya makosa tutakuwa tunarudi nyuma wenyewe. Kwa hivyo tunaamini kwamba tutafanya maamuzi sahihi na tukishirikiana na wataalamu wetu wa scouting na ushauri na baadhi ya makocha ambao wameshaifundisha Simba wanaijua vizuri, wanatushauri kwamba nadhani mwalimu huyu atatutoa hapa kwenda hapa. Kwa hivyo washabiki wetu wakae tayari kumpokea mwalimu ambaye ni bora kabisa, ambaye ni mwalimu ambaye nadhani washabiki watampokea kwa mikono miwili.
Hawa wanaotajwa tutegemee.
Mimi siwajui wanaotajwa ni kina nani, lakini niamini kwamba tutaleta kocha bora, kocha anayejua mpira, anayejua mpira wa Afrika, anayejua mashindano ya Champions League na mashindano mengine yote ya CAF.
Dirisha kubwa mlifanya usajili mkubwa sana. Pengine kuna baadhi ya wachezaji ambao hawajaweza kufika pale ambapo walikuwa kwenye maeneo ambayo mmewatoa. Assessment ambayo mmeifanya kutoka kwenye dirisha kubwa, matarajio gani tuwe nayo kuelekea kwenye dirisha dogo?
Ni kweli unajua tunatengeneza timu na kutengeneza timu sio kazi rahisi sana. Ni kama engine, una connect hiki kidogo, una connect hiki, una test kidogo, unaona inakwenda sawa sawa, unasema kuna kamlio fulani sio sawa. Kwa hiyo timu yetu bado inatengenezwa. Na tunataka kutengeneza timu ya miaka mitatu minne huko mbele. Ni kweli tunahitaji kusajili. Tutasajili vipi sasa inategemea na mwalimu atakayekuja anakuja na mawazo gani, kwa sababu kwa uzoefu wetu unaweza kumletea mwalimu mchezaji asimtumie. Kwa nini asimtumie? Ni kwa sababu ya mfumo ambao yeye anataka mchezaji wake acheze. Kwa hivyo ni vizuri kumpa nafasi mwalimu achague mchezaji anayemtaka ili kusiwe na sababu. Mchezaji anaweza kuwa hata ametoka El Ahly lakini akaja Simba asicheze. Kwa nini? Sio kwa sababu ni mchezaji mbaya, ni kwa sababu ya mfumo wa mwalimu. Mwalimu labda anataka mchezaji pale awe mrefu au pale mwenye spidi au anataka mchezaji anaye hold mpira muda mrefu. Sasa mara nyingi tunatoa nafasi kwa walimu zaidi, ili wao ndio wanaokaa na wachezaji, wao ndio wanajua mfumo wa anaofundisha ni mfumo gani. Kwa hivyo ni kweli tutasajili, ni kweli tutafanya marekebisho kidogo kwenye timu yetu, na nadhani kuna wachezaji ambao watapoteza nafasi zao, kwa sababu Simba haiwezi kukaa na kusubiri. Simba inahitaji mafanikio. Kwa hivyo kwa wachezaji wale kwa kipindi hiki ambao hawataonyesha walichonacho, nadhani thank you itawahusu. Otherwise waongeze bidii, waongeze jitihada ili kumconvince mwalimu kwamba wako tayari kuitumikia klabu ya Simba. Wale wote ambao hawako tayari, nadhani bodi yangu na uongozi wangu hautakuwa tayari kukaa na wachezaji wa aina hiyo. Tunataka mchezaji ambaye anajituma, tunataka mchezaji ambaye ana focus, anajua amekuja kufanya nini. Hatutaki mchezaji tunakuja tunamlipa mshahara anakaa benchi. Tumesajili kwa pesa nyingi, tunawalipa mishahara mingi mikubwa. Kwa hivyo tunataka value for money. Kwa hivyo kipindi hiki cha mwezi mmoja na nusu takriban, ni vizuri wachezaji wetu wakajitahidi, wakafunguka, wakaongeza jitihada ili watu convince kwamba unayo sababu ya kubaki. Hilo ndio kubwa.
Naye meneja habari wa Simba Ahmed Ali amewashukuru mashabiki wa Simba mara baada ya kutoa tuzo hiyo, huku pia akigusia maandalizi ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika.
Simba Sports Club tumefurahi sana kushinda ama kutoa tuzo ya mashabiki bora barani Afrika. Kwanza tumestahili, lazima watu wafahamu hilo, lakini kama haitoshi tulikuwa tunaihitaji hii tuzo kwa sababu inakwenda kufungua ukurasa mpya kwenye eneo la ushabiki hapa nchini Tanzania. Tumekuwa na kazi kubwa ya kutengeneza eneo hili la ushabiki liwe eneo lenye nguvu, ushawishi na mvuto, kwa sababu mpira mara zote huwa unaanzia nje. Kwa hiyo kama eneo la nje litakuwa imara, maana yake ni kwamba ndani ya uwanja inakwenda kuwa imara maradufu. Kwa hiyo tumefurahi kushinda tuzo hii, haijakuwa nyepesi. Tunafahamu ya kwamba mashabiki wa Al Ahly ni mashabiki machizi soka, lakini tumeweza kuwabwaga chini. Mashabiki wa Wydad tunafahamu namna ambavyo wana nguvu kubwa ya kushangilia, lakini tumewabwaga. Mashabiki wa Esperance de Tunis na wenyewe ni mashabiki wehu kwenye mpira, lakini tumewatupilia mbali. Mashabiki wa Mamelodi Sundowns pamoja na kuingia bure katika mechi zao, lakini hawafui dafu kwa mnyama Simba Sports Club. Kwa unaweza kuona ni kazi ngumu kiasi gani na kubwa kiasi gani mashabiki wetu wameifanya. Hakuna namna nyingine yoyote, mechi ya kwanza, mechi ya nyumbani, alafu ukaanza kwa kupoteza. Unapocheza nyumbani maana yake umepata advantage ya kuanza vizuri. Kwa hiyo mission yetu ni kuhakikisha kwamba tunashinda dhidi ya ASEC Mimosa. Of course ni mechi ngumu, lakini kwa maandalizi ambayo tunakwenda kuyafanya, tunaamini kabisa tutaanza na ushindi katika mchezo huo.
Mashabiki wa Simba Sports Club nao wamefurahishwa zaidi mara baada ya kutoa tuzo hiyo, huku wakijiandaa kufanya makubwa zaidi katika michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika.
Tumepokea kwa mikono miwili, kwa furaha na kwa bashasha kubwa tuzo ya mashabiki bora ya African Football League ambayo imetolewa pale juzi. Sisi kama mashabiki imetupa nguvu, imetujenga. Wow, tumeona kwamba CAF, shirikisho la soka barani Afrika pamoja na FIFA wameverify mchango ambao kama mashabiki tunaotoa katika kusupport timu yetu, kwenda uwanjani, kununua tiketi, kuvibe, kuipa support timu yetu. Wao kama CAF wameweza kutuverify sisi ni nani ambao tusiweze kupokea heshima hiyo. Kwa hiyo kama nchi ni heshima, kwa sababu haijawahi kutokea toka nchi imeumbwa mwaka 1961, toka mpira umeanza kutandazwa hapa Tanzania mwaka 1965, haijawahi kutokea CAF na FIFA wakatoa tuzo ya mashabiki bora kwa upande wa Tanzania. Sisi kama mashabiki wa Simba ni kizazi cha dhahabu mwaka huu kushuhudia tunapewa tuzo hii ambayo imeandika historia na itadumu vizazi na vizazi.
Kama mashabiki wa Simba, kwanza tumeipokea vizuri tunzo hii na nimefarijika kuona nikiwa ni kiongozi wa tawi na kuongoza mashabiki wengi wa Karume kuona kwamba tuna hamasa nzuri na kuhamasisha watu tuelekee uwanjani. Ninachopongeza ni kwamba tunzo hii haijaja bure na haijaja hivyo. Tumeona CEO akizungumzia maana ya hii tunzo na kategori za hizi tunzo ni kwamba moja ni kununua tiketi na kwenda uwanjani, pili kumaliza tiketi mapema, tatu tumshukuru Ahmed Ally kuweka kispika kuweza kuzunguka kila mtaa. Pia tuwashukuru media zote ambazo tunashirikiana nazo bega kwa bega kuelekea kuhamasisha kuelekea mechi zote tunazoshiriki, iwe ligi iwe klabu bingwa. Jambo kubwa hata CAF wameliona, mashindano mapya ya Super Cup yamekuja Tanzania, uzinduzi Tanzania, na Simba Sports Club ndio tulikuwa wenyeji wa ule mchezo dhidi ya Al Ahly, na tumeonesha ukubwa wetu ndani ya siku mbili, tiketi tumemaliza na tumeingia kistaarabu uwanjani na tunatoka kistaarabu, na watu wengi tunawapongeza sana na mashabiki na kusema kwamba Simba Sports Club tuendelee kudumisha amani na umoja wetu.
Kwa tuzo hii sisi tumeipokea vizuri, tumeshukuru Mungu. CAF wametupa tuzo hii, na hii tuzo sisi tunaichukulia kama funzo kwetu, kutokana kwamba hii tuzo kwanza tulistahili, kutokana kuanzia kwenye game plan ya mechi, before mechi, during a mechi na after mechi, tumereact vizuri kuanzia kwenye hamasa, Mpaka tunakuja tunakwenda kwenye mechi, tiketi tulizinunua, sawa, tulizinunua kwa wingi na before 2 days tiketi zote zikawa sold out, na tukaingia kwa nidhamu, tukaenda tukaisupport timu yetu kwa nidhamu. Kwa hiyo tulistahili kuchukua tuzo hii, ila tuzo hii kwa mashabiki wenzangu naomba ichukuliwe kama funzo fulani.
Mwisho kabisa, wiki hii Simba Sports Club imezindua Simba WhatsApp Channel, huku pia ikiwa ndiyo klabu ya kwanza kwa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati kuwa timu ya kwanza kuwa na chaneli ya WhatsApp.
WhatsApp imekuwa downloaded na watu bilioni 2.7 duniani na ndiyo chanzo kinachoongoza cha mawasiliano duniani sasa hivi tunavyozungumza. Sio simu za kupiga, sio SMS. WhatsApp ndiyo namba moja. Sasa WhatsApp wenyewe waliifata Simba na kuiomba iwe ndio klabu ya kwanza kupatana nao na kuzindua WhatsApp channel kwenye ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Na ndio maana tunasema hii ni habari kubwa kupitiliza. Maana yake ni nini? Vilabu vingine ambavyo navyo vimezindua WhatsApp channel ni kama kwa Afrika Kusini ni Kaizer wanayo, Al Ahly pia wamezindua, lakini Barcelona, Manchester United. Kwa pia WhatsApp channel ni kitu kipya even katika dunia nzima. Na niseme wazi, maana yake ni nini? Faida kubwa ni zipi? Moja ni kwamba sponsors wetu sasa wataanza kupata thamani kubwa sana kwa Simba Sports Club. Ninavyoongea na nyinyi, tangu tumeanza kuitest channel hii, na nyinyi wenyewe mtaishuhudia, kuna zaidi ya downloads 100,000 ndani ya wiki moja. Tutakuwa na downloads ngapi ndani ya mwezi? Ni watu wangapi watakuwa wanaifuatilia Simba ndani ya mwaka mmoja na miaka inavyoendelea? Maana yake ni nini? Simba tutakuwa tuna uwezo wa kuwasiliana na mashabiki wetu muda wowote, wakati wowote ule, kwa maelfu na maelfu na mamilioni. Lakini sio one way communication. Manake pia mashabiki wetu pia watapata fursa ya kutoa maoni kuturudishia sisi kwa maelfu. Wote tunajua WhatsApp groups zikiwa kubwa sana zinakuwa na watu wangapi? 250. Si ndio bwana? Sasa hivi channel hii ndani ya wiki ya kuitest kabla tuje launch rasmi leo, watu 100,000. Nadhani mnaelewa tunachozungumza. Maana yake tukisema uwanjani bei za tiketi hizi hapa, maana yake tunasukuma mamilioni ya watu wanapata taarifa. Maana yake ni nini kwa wadhamini wetu? Tangazo la mdhamini wetu litaangaliwa na watu wangapi? Litasomwa na mashabiki wangapi wa Simba? Kwa tunapozungumza kuongeza thamani ya vilabu vyetu, hizi ndio njia bora zaidi za kufanya. Kwa maana hiyo basi, klabu yenye kubadilika ni muhimu sana. Digital world tunaamini kabisa dunia inaenda kubadilika sana na imeshabadilika, na sasa hivi ni lazima klabu yetu nayo iendane na mabadiliko makubwa yanayotokea. Klabu ya Simba sasa imekuwa kati ya klabu chache duniani zenye WhatsApp channel ya kutoa taarifa kwa mashabiki wake. Umuhimu wake mkubwa sana ni kupaisha habari kwa mashabiki wetu.
Simba nguvu moya. Simba nguvu moya.
Asante kwa kuitazama Simba TV. Tukutane tena siku kama ya leo.